Lakini niseme pia kwamba nimejifunza mengi kutoka kwako. Kuwa na wewe kwa miaka hii mitano kumenifanya nijifunze mengi katika uongozi, na nadiriki kusema huku ninakokwenda nitakuwa kiongozi bora kwa sababu ya niliyojifunza kutoka kwako. Wapo wanaosema kwamba mimi ni mpole sana, lakini nimejifunza kutoka kwako kwamba kuna mambo ya msingi, rushwa, uzembe, ubadhirifu yanataka uwe mkali. Na hilo nawaahidi wananchi kwamba endapo nitachaguliwa kuwa rais wa Zanzibar, basi wategemee kwamba nitakuja na staili ya Mheshimiwa Magufuli katika maeneo hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii vile vile nimshukuru Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mimi nimefanya naye kazi, yeye akiwa makamu wa rais, mimi nilikuwa waziri wa nchi katika ofisi yake. Tumefanya kazi miaka kadhaa, namshukuru sana, nimejifunza mengi kutoka kwake. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa Rais Shein kwamba busara zako na hekima zako kwa kweli umenifundisha mengi na kushukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda pia nimshukuru rais mwingine mstaafu ambaye mimi sijafanya kazi naye, lakini ndio mzazi wangu. Namshukuru sana Mheshimiwa Mzee Mwinyi kwa kunilea. Kwa kweli kama tabia niliyokuwa nayo ni njema, basi imetokana na malezi yake. Nichukue fursa hii vile vile nimshukuru mama yangu mzazi, Mama Siti, ambaye tuko naye hapa. Jana nilisema kwenye Halmashauri Kuu ya Taifa kwamba mtaniona nimepungua uzito kutokana na mchakato huu. Mama yangu amepungua zaidi. Nimshukuru sana sana kwa malezi yake na kwa dua zake. Nasema asante sana mama yangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwashukuru pia wajumbe wa kamati maalum Zanzibar kwa kunipitisha katika tano bora. Na baada ya hapo niwashukuru wajumbe wa kamati kuu kwa kunipitisha katika tatu bora. Na vile vile nataka niwashukuru wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa jana kwa kunichagua kwa kura nyingi, asilimia 78.6 kuwa mgombea wa urais wa Zanzibar. Imani mlionionyesha ni kubwa sana. Siwezi kuilipa kwa aina nyingine yoyote isipokuwa nami nitakuwa na imani ya kulitumikia taifa langu. Na wajumbe wa mkutano mkuu, naomba nanyi nikushukuruni kwa dhati kwa kunipokea, na nadhani utaratibu wa sasa unataka mnithibitishe. Kwa hivyo itapokuwa tayari basi nitaomba mfanye hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie. Katika mchakato huu tulikuwa wagombea 32. Kwa hivyo ninao wenzangu wagombea 31 ambao tuko nao hapa. Tumekuwa marafiki kabisa kabisa, na wala asije akakwambieni mtu yoyote kwamba kuna ugomvi au uhasama kati yetu. Sisi ni marafiki. Wakati tunasailiwa kule Zanzibar na hapa tunakaa kwenye chumba kimoja tunazungumza. Kwa kweli tumekuwa karibu sana, na nataka nikuhakikishieni kwamba nimepata kauli yao Watashirikiana na mimi katika kuhakikisha kwamba chama chetu kinapata ushindi Zanzibar. Na sina shaka kwamba tutapata ushindi kwa sababu sisi ni wamoja, hakuna matabaka kati yetu. Kwa hivyo niwaambie wale waliokuwa wananiunga mkono mimi kwenye mchakato huu kwamba sasa hakuna tena timu Mwinyi, ipo timu ya Chama cha Mapinduzi.